Wa kuwatanguliza watu wa Qur'an, kuwatanguliza watu wa Qur'an, li'annahum ashabul manzilati al-aliyah, kwa sababu watu wa Qur'an ni watu wa manzila ya juu. Kwa hiyo wale hamalatul Qur'an, walioibeba Qur'an hifdhan wa amalan, wale ambao wanatoa irshad, wale ambao ni mudarrisun, wale wanatakiwa watangulizwe, waheshimiwe, lakini si hivyo tu, wakirimiwe. Wa hum ahlullahi wa khasatuhu, nao ni watu wa Allah, ni watu wa Allah, watu ambao wapo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum hamalatu sharia, wao ndio walioibeba sheria aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadafi'ina anha, na wao ndio ambao wanaitetea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale walioibeba Qur'an ni lazima kuwatanguliza katika nafasi, ni lazima kuwatanguliza katika ushauri, ni lazima kuwaheshimu, kuwatanguliza katika heshima. Lakini pia hao hamalatul Qur'an ni lazima, naam, kuwaheshimu na kuwakirimu. Kaifa la yujarru wa yukram man ajallahu Allah, kwa nini asiheshimiwe? Kwa nini asitukuzwe yule ambaye amemkirimu Allah, yule ambaye amemtukuza Allah, kwa nini asikirimiwe? Wa man alladhi yujallu idha lam yujallu ahlu alquran, nani atukuzwe kama watu wa Qur'an hawajatukuzwa? Nani atukuzwe kama ahlu alquran hawajatukuzwa? Fahaulai alladhina yahmiluna alquran, hao ambao wamebeba Qur'an, la yujalluna fi asrina, katika zama zetu hizi wale ambao ni hamalatul Qur'an, waliobeba Qur'an, hawatukuzwi, hawatukuzwi kabisa, wanawekwa kando. Unzuru ila ahwali mudarrisin almadaris, ukitazama katika hali za wale ambao wale maustadhi wa madrasa, hali za maustadhi wa madrasa, aimatul masajid, maimamu wa misikiti, mashaikh, tazama zile hali zao. Fahal mithlu au hum mithlu annas al-akharin, yani ukiwatazama wao wanafanana na watu wengine? Yani ukimwambia mathalan, ukimtazama yule ustadhi ambaye unaishi naye katika mtaa mmoja wa madrasa yako, ile madrasa anayosoma mtoto wako, au yule ustadhi aliyekusomesha madrasa, au imamu wa msikiti anayekuswalisha mara kwa mara mtaani kwako mathalan, imamu wa msikiti anayekuswalisha mara kwa mara, au shekhi wa mtaa, shekhi wa pale pale mkoani kwako au mtaani kwako, je, hali yake ukitazama na watu wengine zinaendana, ziko sawa? Na itafikia katika baadhi ya maeneo kwamba mtu anaweza akala, yani akala chakula cha usiku au kifungua kinywa alfutur, au chakula cha usiku mathalan, au chakula cha mchana, hali ya kuwa kila mmoja anafahamu kwamba mwalimu wa madrasa au ustadh au imam masjid au sheikh anayaqini kabisa, mtu anajua kwamba ustadh hakula usiku, au anajua kwamba ustadh ana dhaifu alhali, hali yake ni dhaifu, au akajua kwamba ustadh mathalan amempeleka mke wake hospitali, ana mia kwa mia kwamba ustadh hana uwezo wa kulipia pale, au ameenda kwa dokta, ameenda kwenye pharmacy, duka la kuuza dawa, hana nani, hana pesa ya kununua dawa. Yote haya mtu inawezekana akayaona, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo linatokea mara kwa mara kwamba mtu anaweza akala chakula cha usiku na ana mia kwa mia kwamba ustadh madrasa au imam masjid au shekhe wa eneo hilo hajala. Hilo ni jambo la kawaida, wala mtu akawa hana wasiwasi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea kwamba haifai mtu kula chakula na akalala hali ya kuwa anajua kwamba jirani yake hajala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo swala kalikemea, kama alipopokea al-Imam Abu Ya'la na Al-Baihaqi kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala laysa bimu'minin man bata shab'an wa jaruhu ila janbihi ja'i'un, kwamba si muumini, hana imani, hana imani yule ambaye atalala hali ya kuwa kashiba na jirani yake pembezoni mwake, yani jirani yake ambaye ima ni jirani yake kuliani kwake au kushotoni kwake, mashariki yake au magharibi yake, amelala na njaa, amelala na njaa, huyu sio mu'min. Na katika riwaya laysa almu'minu billadhi yashba' wa jaruhu ja'i'un ila jambayhi, huyu sio mu'min ambaye anashiba hali ya kuwa jirani yake pembezoni mwake amelala na njaa au ameshinda na njaa, huyo sio mu'min. Sasa ikiwa hili linaingia kwa jirani yoyote, sawa sawa awe ni jirani Muislamu au jirani ambaye ni kafir, kwamba haifai ushibe hali ya kuwa jirani yako hajashiba, haifai. Umsaidie kila ambacho unacho, mle wote, msaidiane. Vipi kadhia kwa imam masjid ambaye anakuongoza katika sala zako? Vipi kadhia kwa ustadhi madrasa ambaye anamsomesha mtoto wako, anamsomesha mkeo? Vipi kadhia kwa sheikh ambaye anakuongoza, anakuelekeza katika mambo ya dini yako? Unalala hali ya kuwa umeshiba, hali ya kuwa watu hao wako jawaan. La shaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza hilo kwa sababu wewe kulala umeshiba hali ya kuwa majirani zako wana njaa na una uwezo wa kuwasaidia, unakuwa umefanya jambo, umeacha jambo ambalo ni wajibu, umeacha jambo la wajibu na umefanya jambo la muharram. Wajib ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, yule ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho basi amkirimu jirani yake. Falyukrim jarah, amkirimu jirani yake, jirani yake vyovyote vile atakavyokuwa. Sasa sikwambii huyo jirani akiwa ni imam masjid, sikwambii huyo jirani akiwa ni mudarris madrasa, ni mwalimu wa madrasa, huyo jirani akiwa vipi, huyo jirani akiwa ni ustadh au ni sheikh anayekuelekeza mambo katika mambo ya dini yako, mambo yatakayokuokoa huko akhera, vipi anakuwaje? Ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa alitazame mwenyewe kivyake, aliangalie, aseme kwamba mimi naweza nikafanya vipi kwa lengo la kuweza kusimama na ustadhi madrasa, imamu masjid na sheikh. Hawa watu ambao ni wajibu kuwakirimu, ni wajibu kuwatanguliza katika mambo ya kheri. Isitosheke kwamba ustadh au sheikh au imam masjid anahitajika Kipindi mtu akifa, mtu akifariki, mfate ustadhi, yani kwa maana ustadhi akakate sanda, mfate ustadhi. Ustadhi kwa lengo la aoshe, amoshe maiti, aende kuzika. Hapo ndo maeneo ambayo ustadhi anatangulizwa. Lakini kukiwa kuna mambo ambayo ni mazuri mazuri, mambo ya kuheshimiwa, mambo ya nafasi, hakuna mtu anamkumbuka ustadhi abadan abadan. Basi inawezekana hata hawa wasanii hawa waimba muziki katika jamii wakawa na nafasi kubwa na katika news, katika nyoyo za watu kuliko ustadhi anayesomesha madrasa, kuliko imamu masjid, kuliko sheikh. Hawa wakaonekana na nafasi kubwa, wakaonekana ni watu wa kutangulizwa katika jamii. Naona na watu wasiwafikirie. Utakuta zile sapota kwamba watu tumsapoti fulani, kumsapoti mwanasiasa, kumsapoti mwanamuziki, watu wa taarabu, watu wa sampuli mbalimbali ambao hawakusaidii jambo lolote katika dunia yako, lakini pia hawakusaidii jambo lolote katika akhera. Hakuna msaada wowote ambao unaupata kwa watu hao. Lakini ndio kuta tukamsapoti mtu fulani, tukamuunge mkono. Lakini ustadh masjid, ustadh ambaye anakusomeshia watoto wako, alikusomesha wewe, imam masjid, sheikh, hawa hawasapotiwi hata kwa kitu kidogo. Wakiwa na mambo yao watajua wenyewe. Na inawezekana watu wakakaa vibarazani wakaanza kumjadili ustadh. Watu wanaweza kukaa vibarazani kwenye maskani wakamjadili shekhe, wakamjadili imam masjid, wakamjadili maisha yake yote, kwamba angalia nguo yake aliyovaa, waangalie watoto wake, ustadhi hajui kutunza, ustadhi akikopa harejeshi, ustadhi si kadha na kadha, mambo kama hayo. Kwa hiyo kila mmoja akawa anamjadili imam au ustadhi au anamjadili nani kwa vile anavyotaka, badala ya kuwapa ikram na kuwaheshimu kama ilivyopokelewa kwa salafu saleh. Watu wanafanya kinyume, wanawabeza hawa watu ambao ni bora. Mtu atakapokuwa amesimama na ustadhi na ndugu yake akasimama naye kwamba chochote kile anachokipata akasimama na hawa watu ambao ni bora, hawa ahlul Qur'an wa khasatu, hawa aimmatul masajid ambao wanabeba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawa maustadhi ambao wanaishi nao mtaani, wanakusomeshia watoto wako, wanawasomesha wanawake wa Kiislamu, hawa maimamu ambao wanakuswalisha, ikiwa utasimama nao wadogo na kubwa, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anakuongezea katika riziki yako. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezea katika riziki yako. Bal famusaadatu ahli alquran, kuwasaidia watu wa Qur'an, wa tulabu alilmi ad-dini, na wale wanaotafuta elimu ya dini ya Kiislamu, wanasoma kwa lengo la kuibeba hii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo ni amrun wajib, ni jambo la wajib. Kumsaidia kijana akahifadhi Qur'an, akaisome Qur'an, asome afikie pale atakapofikia, ni jambo la wajibu. Bali al-insanu qad yurzaqu bisababi dhalik, bali mtu anaweza kuruzukiwa kwa sababu ya hiyo. Mtu anaweza akapewa riziki kwa sababu ya kumsaidia ustadh, kwa sababu ya kumsaidia sheikh, kwa sababu ya kumsaidia imamu masjid, kwa sababu ya kumsaidia kijana au mtu yoyote ambaye anasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anasoma dini ya Allah ili aiendeleze, anaweza akapewa riziki akaongezewa katika riziki yake. Hili ni jambo ambalo lipo. Jaa inda Tirmidhi, imekuja hadithi kutoka Imamu Tirmidhi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu amesema, kana akhawani ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na ndugu wawili.
Kulikuwa na ndugu wawili zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahaduhuma ya'ti an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal akharu yahtarif. Alikuwa mmoja wao anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma na mwingine anaenda kufanya kazi. Huyu akitoka asubuhi anaenda kwa Mtume kusoma, kama vile anaenda madrasa, anaenda msikitini kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu wa pili yeye alikuwa anaenda kufanya kazi. Fashaka almuhtarifu akhahu linnabii sallallahu alaihi wasallam, huyu aliyekuwa anafanya kazi huyu akawa anamwambia mwingine asiyefanya kazi anaenda kwa Mtume kusoma, anataka ibebe sheria, anataka awe ustadh, anataka awe shekhe, anataka awe imam masjid. Sasa huyu anayefanya kazi anamwambia mwenzake kwamba twende tukafanye kazi, twende tukafanye kazi, twende tukafanye kazi, twende tukafanye kazi. Huyu akawa anaenda kusoma anarudi, anaenda kusoma anarudi. Huyu aliyekuwa anaenda kufanya kazi kabidi aende kwa Mtume akamshtaki kwamba ya Rasulullah, huyu akiamka asubuhi anakuja kusoma kwako, hataki kufanya kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishi jawabu, alimjibu vipi alayhi salatu wasalam? Akamwambia la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe unaruzukiwa kwa sababu ya huyo. Yani huenda huyu ndugu yako huyu ambaye hafanyi kazi anatoka anaenda anasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi anakula chakula ulichokiandaa wewe, kwa sababu wewe unafanya kazi unaleta chakula, yeye anakula. Katika kazi zako hizo, huenda hizi kazi unazozifanya ukapewa riziki kubwa, Allah akakupanulia katika riziki yako. Huenda kwa sababu ya kupata hii riziki ni huyu bwana, ni huyu bwana huyu unayemsaidia huyu, huenda wewe unapata riziki kupitia yeye. Ni hadithi amepokea Imamu Tirmidhi rahimahullah. Kwa hiyo inawezekana kumsaidia ustadhi mmoja au imamu masjid au sheikh ukaongezewa katika riziki yako, au ukawa una kawaida ya kumsaidia, usirudi nyuma, songa mbele. Huenda ikawa hiyo ni sababu ya wewe kuendelea kupata riziki. Lazima kila mmoja hilo swala alifahamu, na hiyo ndiyo matlabu shar'i, na hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih tangu zamani. Maulama wa Kiislamu walikuwa wakisaidiwa na serikali za Kiislamu. Maulama wa Kiislamu walikuwa wakisaidiwa na muhsinun. Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi anaelezea namna yeye anavyosimama juu ya kumsaidia Sufyan ath-Thawri au Sufyan ibn Uyayna na wengineo katika maulama. Al-Imam Ibn Mubarak al-Marwazi anafanya kazi, anawasaidia maulama. Akina Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala walikuwa wanapewa. Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala ana riwaya anasema kwamba lau kallafuni ala basari mastata'tu, lau kama wangenikalifisha mimi hata kununua kitunguu nisingeweza, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanamsimamia yeye, anasimama kuwasomesha dini. Kulikuwa na aukhaf, watu walikuwa wanatoa wakfu. Hii ni wakfu kwa ajili ya maulama, kwa ajili ya mashekhe wa madhhabu fulani, mashekhe wa madhhabu kadha, mashekhe wa sunna, na mashekhe wanachukua posho zao kupitia katika hii wakfu. Lakini maal asafi shadid, ukaja ukoloni. Ulipokuja ukoloni ukateka nchi za Kiislamu na nchi zikawa chini ya ukoloni, ikawa wale maulama waliokuwa wanachukua posho zao kutoka serikali wakawa hawana sehemu ya kuchukua, na zile auqafu zikavunjwa na zile koloni zikaondoa zile, ule ukoloni ukaondoa zile wakfu ambazo zilikuwa zinawasaidia maulama. Maulama wakawa hawana sehemu ya kuchukua isipokuwa kwa muhsinun, kwa Waislamu, wale wafanyabiashara wa Kiislamu. Baadaye wakawa watu wanapigana kampeni kwamba maustadhi wasome, maustadhi wafanye kazi, maimamu wa msikiti wafanye kazi, mashekhe wafanye kazi, wanaombaomba.
Ikapigwa kampeni, baadhi ya maustadhi na mashehe na maimamu wakaanza kufanya kazi, elimu ikarudi chini, elimu ikarudi chini ya ikhwata, kwa sababu ustadhi alikuwa anapata muda wa kuweza kusomesha na kufanya murajaa. Sasa muda umepungua, kwa hiyo atapunguza muda wa kusomesha, lakini pia atapunguza muda wa kuweza kufanya murajaa. Elimu ya dini ikawa irudi chini. Kwa hiyo hilo swala halitakiwi kuendelea. Lazima kila mmoja katika mtaa wake ajue kwamba akipata shilingi 10,000 ni lazima asaidiane na ustadhi, atoe shilingi 1,000 ampe ustadhi. Leo hii mathalan mtoto akiamka asubuhi kwenda shule kwenda kusoma masomo haya ya dunia haya, mtoto unampatia 1,000 ya kwenda kutumia shuleni, unampatia 1,000 ya tuition, 2,000 hapo, unampatia 1,000 ya kula huko huko shuleni ya kulipia chakula, 3,000. 1,000 tuition kwa ajili ya mwalimu. Mwalimu ana posho ya serikali, ana mshahara wa serikali na ana hela ya tuition. Zipo tuition mtaani. Right. Mwalimu, mwanafunzi akitoka shuleni jioni anaenda madrasa. Jioni anaenda madrasa. Kwanza asubuhi baba au mama ndiye anayeamka kumwandaa mtoto. Anamnyoshia nguo zake, kumpigia pasi, wanampangusia viatu, ikiwezekana mwingine anapelekwa na bodaboda au bajaji au anapelekwa kabisa. Ama huyu wa madrasa akija jioni anajiandaa mwenyewe. Anajiandaa mwenyewe. Mwalimu wa madrasa anahitaji 200 kila wiki na kila mwezi anahitaji shilingi 1,000. Ana wanafunzi 100 kwenye madrasa yake. Wanafunzi wanaolipa ni wanafunzi 20 au 10. Mwalimu wa madrasa akifikiria kuwafukuza wale wanafunzi, anaona watashinda mtaani na Allah atamuuliza, anaona basi ndio ngoja tuendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo mwalimu wa madrasa anaishi hivyo hivyo dhalili, anaishi kwa udhalili. Kwa hiyo pale akiita kikao kwamba jamani, kikao cha wazazi, jamani wazazi hamlipi 200, hamlipi 1000 jamani, kwa kila mwezi 1000, hali inakuwa ni ngumu, na mimi nina familia, nawasomesha watoto wenu, nawasomesha wake zenu, na kusomesheni nyinyi. Wazazi kila mzazi, mimi nitamhamisha mwanangu, nitamhamisha. Kule shule unampa shilingi 3000, huku na shilingi 1000 kweli? 1000 kweli kumpa mtu ambaye amebeba Qur'an unashindwa kabisa 1000. Mtu ambaye anamsomesha mwanao akifa anaulizwa man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuk, kitu ambacho kitamsaidia kaburini. Unashindwa kweli kumpa shilingi 1000 mwanao ampelekee ustadhi shilingi 1000 tu, shilingi 500, 200 kila wiki unashindwa kumpa. Hilo ni jambo ambalo wallahi wa billah kila mmoja atakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hili swala kama hatujaliangalia kila mmoja ataulizwa. Lazima kila mmoja katika mitaa yetu tufanye kila juhudi kwamba maustadhi lazima waangaliwe. Maustadhi lazima waangaliwe. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa sasa limezoeleka kwamba watu ambao ni madhalili mtaani wanakuwa ni wale hamalatu sharia, wale ambao wamebeba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukianzia yule ustadhi madrasa, ile madrasa ambayo yuko mtaani kwako kwanza, kwa sababu hiyo madrasa ndiyo ambayo wewe inawezekana ndio ulisoma hapo hapo, lakini pia watoto wako walisoma hapo hapo katika hiyo madrasa, na vile vile mkeo ndiye anaenda kusikiliza mauidha pale pale. Lakini utakuta kwamba kuweza kulifikiria hilo, kumfikiria huyu imam masjid au huyu ustadh madrasa au ma ila dhalika, kila mmoja halifikirii hilo. Akiamka asubuhi, mama watoto, hii pesa ya watoto hii hapa, hii kadha na kadha, hii ni hela ya tuition. Lakini kwa nini mtu asifikirie kwamba mtoto anaenda kusoma Qur'an, na Qur'an ni hudan linnas, ni mwongozo kwa watu? Kwa maana mtoto anaenda kusoma ili apate mwongozo, ni hudan lilmuttaqin. Mtoto anaenda kuchukua ucha Mungu katika madrasa. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hii Qur'an inaenda inaongoza, yahdi, inaongoza mambo ambayo yamenyoka. Lakini hakuna mtu yoyote ambaye analifikiria hilo. Kila mmoja anakuwa nini, anamtazama ustadh masjid, ustadh madrasa, Au imam masjid au kadha. Kila mmoja anamtazama kwa mtazamo wake, lakini mtazamo wa dharau, sio mtazamo wa kumtanguliza kwamba asonge mbele na kumheshimu na kumkirimu. Fataqdimu ahli alquran wajib, kuwatanguliza wale ahli alquran ni jambo la wajibu, kama yafalu Umar au kama kana yafalu Umar, kama alivyokuwa anafanya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika zama za ukhalifa wake. Umar kwenye ukhalifa, hata wale ahlu shura wale aliokuwa anashauriana nao katika mambo ya utawala walikuwa ni hamalatul Quran, walikuwa ni wale waliobeba Quran, hata sighar, hata wale wadogo, kama alivyokuwa anamuingiza katika shura Abdullah ibn Abbas, kwa sababu Abdullah ibn Abbas alikuwa na elimu akiwa mdogo, lakini bado Umar radhiyallahu anhu alikuwa akimtanguliza, akimweka katika shura, katika kumshauri. Lakini si hivyo tu, ikramu ahli alquran ijlalullah, kuwakirimu ahli alquran ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka umtukuze Allah, mkirimu mwalimu wa madrasa. Unataka umtukuze Allah, mkirimu imam masjid, mkirimu sheikh. Wakirimu katika ile namna ya ikram, katika maneno, kuzungumza naye, usibishane naye, katika hali ya adha. Una kitu umepata shilingi 10,000 katika siku yako, au kwa mwezi unapata 500,000, toa hata 50,000 au 20,000 mpe. Ni kidogo unachokitoa katika mali yako, lakini yeye kwake yeye ni kikubwa. Naona kuwakirimu hawa ni jambo ambalo unakuwa umemkirimu au umemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Daud, min ijlalillahi ikramu hamilil Qur'an, katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kumkirimu yule aliyebeba Qur'ani, yule aliyebeba Qur'ani kumtukuza na kumkirimu. Aina yoyote ya ikram ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukimkirimu mwalimu wa madrasa umemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimkirimu imamu masjid umemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo ni adhim, ambalo lazima tulipigie kampeni lirudi kama lilivyokuwa mwanzo tangu zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo ni muhimu. Leo hii mathalan ukiwauliza watoto wako nyumbani kwamba hivi mwanangu, nyie watoto wangu, nataka katika nyinyi mmoja awe ni mwalimu wa madrasa na mwingine awe daktari na mwingine nataka awe mwalimu wa shule na mwingine awe labda awe injinia. Sasa kila mmoja achague. Watoto wote hawa watachagua, lakini hakuna atakayechagua ustadhi, hakuna atakayechagua. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwamba ustadhi ni mdhalili kila sehemu. Hamna atakayechagua ustadhi, wote watakataa. Kwa sababu mwalimu kama ni mwalimu wa shule, yeye atapata mshahara ima katika ile shule, kama ni ya private pale alipoajiriwa atapata mshahara na atapata ile ya tuition, anakirimiwa na watu. Kama atakuwa ni engineer, ataenda atafanya kazi, atapima ramani, atafanya kadha na kadha, atapata, watu watamkirimu kwa sababu ya ujuzi wake. Kama atakuwa ni daktari, atawatibia watu na kadha na kadha, atapata. Wama ila dhalika, katika wanasiasa na wabunge na kadha na kadha. Lakini huyu mwalimu wa madrasa anajulikana, naona amevaa kanda mbili, moja yake ni blue na nyingine moja ni Simba na nyingine ni Yanga. Tumefahamiana hapo? Hana huku, hana mbele wala nyuma, na watu hawana shida, wanaridhika katika hilo. Mtu anasubiri tu katika mambo ya kurehemu maiti, anasubiri katika mambo kadha na kadha, na hapo anaambiwa bwana kuna sadaka ustadhi, anajifanya kama vile anampa kwa kuficha, kumbe humo ni shilingi 500 au ni shilingi 200. Mkija kuswali salatul Eid, basi watu wanaanza kuangalia nani atakayesoma hutuba. Wanamwangalia imam masjid, kanzu yake imejikunja kunja, afu ina vitobo. Wanasema da, ustadhi vipi, mbona hajanyosha? Mke wa ustadhi ina maana hajamnyoshia? Hapana, inawezekana hana luku. Luku imeisha shekhe, luku imeisha, na hiyo kanzu amekosa, matobotobo yaliyopo ndio hiyo hiyo aliyokuwa nayo. Hao ni wanaume wanamjadili ustadhi, na wanawake kwa upande wao nao wanamjadili mwanamke. Angalia mke wa ustadhi, mwangalie kibaibui chake hicho kilivyokaa. Ina maana yeye ajui mabaibui yanakouzwa, ni kwamba hana. Na huko watoto nao wanamjadili, wanawajadili watoto wa ustadhi, right? Wanajadili watoto wa ustadhi, angalia huyu hata hawajafua nini na nini, angalia vikanzu vyao, angalia hawajanunua nguo zaidi, wamenunua mitumba. Ni kwa sababu ustadhi hana, hawezi kuwanunulia, na nyinyi hamjamwangalia ustadhi.
Sasa hili ni jambo, ni matlabu ambayo watu nakaa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja atakuja kuulizwa yauma alqiyama. Kwa hiyo hapa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ameweka mlango huu akionyesha UWAJIBU WA KUWAKIRIMU ahlul Qur'an. Anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, kana alqurra'u ashabu majlis Umar, walikuwa wale waliobeba Qur'an, alqurra walikuwa wale wasomi wa Qur'an, wale ambao wanasoma Qur'an kwa maana kwa kujua maana zake, kujua kuisoma, kujua hii fiqh ya Qur'ani. Walikuwa ni watu wa Umar, ndio watu wa karibu ya Umar. Kuhulan kanu am shababan, kuhulan kanu au shababan, sawa sawa wawe ni kuhulan kanu au shabanan, sawa sawa wawe ni wazee au wawe ni vijana, wawe ni vijana. Kwa mfano kama Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas alikuwa katika majlisi ya Umar radhiyallahu anhu. Wal murad bil qurra fi zamani sahaba, na muradi wa qurra katika zama za masahaba